La kupokea shilingi milioni 32 kwa njia ya udanganyifu huko Watamu katika kaunti ya Kilifi. Jumatatu wiki hii mashahidi wawili akiwemo Rita Napo ambaye ni raia wa Italia walidai kuuziwa nyumba kwa njia ya udanganyifu pamoja na Cosmo Ameno wakitoa aliyetafsiri makubaliano ya nyumba mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi James Mwaniki. Walalamishi kwenye kesi hiyo wamewakilishwa na wakili Ndegwa Njiru huku walioshtakiwa wakiwakilishwa na wakili Mudhuri Kinyua. Kesi hiyo itaendelea kusikilizwa hapo kesho.
Mashtaka marefu uko tayari kuendelea na kesi na hii ni kwa
18, him don't need transfer, don't need nothing.
So they're asking for the DMFI 1, yeah. So they're also asking for the contracts to be declared null and void.
Yeah, null and void, plus they asked for nominal damage, general damage, blah, blah, blah.
Their money back.
Price for the villa, for the apartment?
40,000.
40,000 euro.
No, 40,000 shilling per month is the service charge. The apartment was paid 120,000 euro.
I'm not talking by the Sirola.
Yeah.
See.
Part in cash, part in bank transfer.
On the payment, he want
Quando abbiamo finito, è finita la casa, mi hanno chiamato per fare l'atto.
I was paying slowly by slowly. When the house got completed, they called me to come and sign the agreement.
So where had she seen these houses before?
I continued to press Mr. Olekina for the documentation. The house was not finished, and I didn't stay in the house. Quello che dicevi non c'eri dentro la...
No, io non abitavo dentro.
I didn't stay in the house.
Na tukiachana na taarifa.